Ningependa kuwaonyesha makeup ya usiku, jinsi ya kujipaka makeup ya usiku. Na hivi kama mnavyoniona hapo, sina chochote zaidi ya kusafisha uso wangu, sijapaka kitu chochote katika uso huu. Na unaweza kunifollow Instagram jifunze urembo. Na kitu cha kwanza ambacho nitatumia ni primer. Hiyo ni Revlon primer. Hii inasaidia kufanya makeup yako ikae muda mrefu, uso wako usiwe na jasho. Na kingine nitachotumia hiyo ni contour kit. Nitatumia hiyo rangi ya orange kwa ajili ya kuziba weusi wowote machoni, na hizo ni beauty blender kwa ajili ya kublendi hizo concealer yangu. Na hizo ni foundation aina mbili, ni Kat Von D na hiyo ni Milani. Nazichanganya hizi kwa sababu hiyo Kat Von D ni nyeupe kwangu mimi. Kama mnavyoiona hapo ninavyojaribu ni nyeupe, kwa hiyo inamfaa kwa mtu ambaye amekuwa mweupe zaidi yangu. Na hiyo Milani ni si nyeupe sana, ni size ya kati, kwa hiyo nazichanganya hizo mbili ili niweze kupata perfect shade ya rangi yangu ya uso. Na blendi uso mzima kwa kutumia hiyo beauty blender. Na hiyo ni concealer, Pro Concealer pamoja na MAC Pro Longwear Concealer. Nazichanganya kwa sababu moja hapa ni nyeupe, nyingine ina kama reddish kwa mbali na nyingine ina yellow undertone. Kwa hiyo nazichanganya hizi mbili ili pia ziweze kuwa sawa na ngozi yangu. Kwa hiyo naanza kupaka chini ya jicho, kwenye hiyo mshipi wa pua, kwenye cupid hapo na chini kwenye kidevu pamoja na paji la uso. Baada ya hapo nimechanganya na ile nyeupe, kisha na blend, na nimechanganya na ile MAC Pro Longwear Concealer, kisha na blend zile concealer zangu. Kisha nachukua hiyo Match Master ni MAC Foundation, I mean concealer stick. Hiyo naitumia kwa ajili ya kukontua. Nimeanzia hapo kama mnavyoona, afu unaizungusha katika paji lako la uso. Kisha unakuja kuipaka pembezoni mwa pua tofauti, yani unaipaka, yani ile highlight yako inakuwa katikati, contour yako inakuwa pembeni. Baada ya hapo nimechukua beauty blender nyingine kwa ajili ya kublendi hiyo contour yangu. Sikutaka kuchanganya hizi sponge mbili kwa sababu moja nitakuwa nimetumia kwenye nyeupe, nyingine nimeitumia kwenye nyeusi. Kisha nachukua hiyo contour powder kwa ajili ya kuseti zile na kuseti contour yangu. Na hapo tayari nimeshapaka setting powder ya MAC, bahati mbaya ilikuwa nje ya kamera, nimepaka hii hapo nyeupe ambayo mnaiona chini ya mashavu, ni chini ya macho, ni setting powder ya MAC. Na ninachofanya na nimeseti contour yangu. Naanza sasa kwenye jicho, hiyo ni elf eyebrows, ndo naanza kupaka wanja wangu.
Nitakutunza siri, nitakutunzia, nitajichunga penzi, nitakulindia. Mimi
Kisha na uchanachana vizuri nyusi zangu ili ziweze kuenda sawa au ziweze kulala zikifuata direction ya wanja.
Mimi ndo mfalme wa mapenzi.
Baada ya hapo nachukua MAC concealer, nitatumia rangi hiyo nyeupe ambayo itaendana na mimi kidogo kwa ajili ya kudefine wanja wangu au kushape wanja wangu ili uonekane vizuri.
Maji ya kuoga pia uitie, kesho ukichipura wasichana wanalala wasikuibie. Sikutangazi siri yangu yote niachie, sikutangazi siri yangu ya Kama Zanzibar wamanga wengi kuoma jana.
Kisha nachukua brush yangu nazisambaza zile concealer ambazo nimeshepia wanja wangu.
Ukija Tangara Kilemba mkajo nikuoneshe mapenzi ya. Njoo uyaone mapenzi Tangara.
Baada ya hapo nachukua ile ile brush yangu nasawazisha zile concealer ambazo zilikuwepo kwenye macho.
Karibu Tanga.
Natumia eyeshadow ya kawaida tu ambazo zipo zinapatikana kokote kule madukani. Wewe chukua eyeshadow yoyote. Kwa hiyo ninachofanya, ninachukua rangi ambayo nilichukua, nimeanza na rangi ambayo imepoa, alafu nimechukua rangi ya purple, kisha natumia hiyo rangi ya njano golden ili iweze kung'arisha jicho langu.
Ndiyo kipaji changu nilivyo na lana nitakuchuja, nimejaliwa mapenzi
Na pia nachukua wanja tu wa kawaida huo gel eyeliner kwa ajili ya kuchora jicho langu.
mapenzi yoyo, chomi nikupe mapenzi yoyo, sihiri karama ya Mola, mapenzi Tanga ndo
Kisha nasambaza nasambaza poda ile ambayo nilikuwa nimepaka, naisambaza uso mzima. Nachukua brush, hiyo ni set ya brush, nachanganya kati ya hiyo ambayo iko dark na pink kidogo, naipaka hapo kuleta mashavu yangu yaweze kuonekana vizuri.
isiyo taranga ya kabila zetu hazikuwa
Pia nachukua highlighter, hiyo ni sleek, na highlight kwenye cheeks zangu.
Tanga kwetu nikuoneshe mapenzi ya njoo uyaone mapenzi Tangara.
Nita highlight kwenye pua hapo ili pua yangu ionekane imechongoka zaidi. Pia nita highlight kwenye chini ya nyusi zangu ili kuleta muonekano mzuri, paweze kung'aa eneo hilo.
Nitakutunza siri, nitakutunzia, nitajichunga penzi, nitakulindia. Mimi wa Tanga, mapenzi kwangu ndiyo kipaji changu, nilivyo na lana nitakuchuja.
Nachukua hiyo primer, MAC primer kwa ajili ya kumoisturize lips zangu ili ninapopaka lipstick ambayo iko kavu isiweze kuzidisha ukavu wa lips. Na underline na lips, hiyo lip liner ili kupata shape ya midomo yangu. Natumia hiyo MAC rangi ya maruni ndio nitakayotumia.
Sikutangazi siri yangu yote niachie, sikutangazi siri yangu ya yote. Kama Zanzibar wamanga wengi kuoma jana, wasichana wada mbele shilingi pesa inama, wengine ng'ombe saba mahari ya
Naongezea kidogo eyeliner yangu ili iweze kuonekana vizuri hapo kwa mbele.
njoo nikuoneshe mapenzi ya njoo uyaone mapenzi Tangara.
That's it. Na huo ndio muonekano wangu kamili ambao ni wa usiku, ambao unaweza ukampamba mtu ama ukajipamba wewe mwenyewe upendavyo.
Karibu Tanga,
Karibuni sana katika channel yangu ya Jifunze Urembo na Leyland Beauty na Instagram jifunze_urembo. Mpaka siku nyingine tena kwenye video nyingine. Bye bye.
nitajichunga penzi, nitakulindia. Mimi wa Tanga, mapenzi kwangu ndiyo kipaji changu, nilivyo na lana nitakuchuja, nimejaliwa mapenzi hodari we, mi ndo mfalme mapenzi hodari we, Tanga twafunzwa mapenzi yoyo, chomi nikupe mapenzi yoyo, ah, sihirizi hodari we, karama ya Mola hodari we, hodari we, mapenzi Tanga ndo kwao.